Mimi ndo mama wa mipango na mimi ndo mama wa vigagula, mzee wa kuvuruga mipango ya watu. Yaani pale hakuna kinachoongeleka, hakuna kitakachoongeleka, kila kitu nishakiharibu. Na mimi ndo Hombe, kisikia mwingine fotokopi, na hakuna litakalofanyika, labda niwe sipo, lakini kama nipo nitafuatilia moja mpaka mbili, mpaka nione mipango yao imevurugika. Mimi ndo Hombe, mama la mama, mama wa kuvuruga mipango. Mimi ndo Hombe, mzee wa kuvuruga mipango, mama la mama. Kikao hakiwezi kuendelea hapo, kishavurugika na nishakivuruga. Mimi ndo Hombe, mama wa kuvuruga mipango.
Sikiliza wewe mchawi mgeni unayejigamba na usiojielewa, ambaye huna maana kabisa. Hivi labda nikukumbushe tu kidogo, hata siku ambayo mlikuwa mnapanga mipango ya kuapishwa kwamba wewe mchawi, nilikuwepo. Sasa wewe ni nani? Labda tu nikwambie, hutoweza kufanya lolote lile, maana sisi tulishapambana na magwiji wakubwa na walitunyoshea mkono. Sembuse wewe, wewe ni nani? Sasa nakuonya, acha upumbavu unaofanya. Mpuuzi mmoja wewe.
Lucy. Lucy. Steady and heavy.
Piga kelele kwa ombe yake.
Ombe,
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 ombe.
Piga kelele kwa ombe yake.
Ombe.
Sawa mwanangu, lakini toka nimekuja hapa kuna jambo moja mimi linanishangaza.
Kitu gani koma?
Toka nije sijamuona hapa dadako Encho.
Mama, mimi na dada hapa ndani tuna ugomvi mkubwa sana. Na tena huo ugomvi wenyewe dada mimi ananishuma mimi ni mchawi.
Mchawi?
Eh. Namloga kwenye biashara zake. Ndio maana yeye haendelei. Yaani mama niwe acha tu. Yaani swali limekuwa zito zito. Mimi na dada hapa sasa hivi hatuongei kabisa. Yakitokea tokea mlango huu, mimi natokea mlango huu. Haniagi hata akitoka safari zake sasa hivi. Kama mimi ni mchawi na mloga.
Mambo ya uchawi tena yamekujaje kujaje?
Mimi mwenyewe hapa ninapokuambia nimesema dada Angel sasa hivi hayupo. Ameelekea Kongo.
Kongo?
Eh, Kongo.
Sasa Kongo na mambo ya uchawi hapo inaingia ingia vipi hapo? Inakuja kuja vipi?
Sasa mama hapo dada akarudi hapo ndo ongee na mwanao kwamba umueleweshe kabisa aelewe kwamba masuala ya uchawi haya yanaingiliana vipi. Lakini mwanao haelewi, yani haelewi. Mimi sina raha hapa nyumbani mama. Kila kikaa kidogo mchawi, kila kidogo vi uchawi, kila kidogo vi mchawi. Yaani sikai kwa raha mamangu ninavyokuambia swala la uchawi. Yaani tuna ugomvi mkuu mimi na dada yangu. Yaani meloni hakuna.
Sasa sikiliza, huyo Encho, huyo mtu aliyekuambia kaenda Kongo, au kama ulionana naye, basi akirudi, siku akirudi, mje nyumbani tuje tuyasawazishe. Nyinyi ni ndugu mjue.
Sawa mama, na ukifanya hivyo itakuwa umenisaidia sana. Yaani kwa sababu mimi hapa dada Angel sasa hivi hatuna maelewano yoyote. Ugomvi mkubwa sana mama yangu.
Nyinyi ndugu wanangu, sasa mkiwa mnagombana na mnatupana tupana itakuwaje? Ikiwepo yule ni mtoto wa kike, wewe wa kiume, eh? Sio vizuri namna hiyo.
Lucy, Lucy, ele. Lucy, Lucy,
Tena mwanamke usiyebadilisha nguo.
Ndo mimi.
Aya, niambie leo unajipya gani? Maana kila nilipo upo, sio kushoto sio kulia, lazima na wewe ukatize. Unajipya gani?
Nadhani utakuwa umenitambua vizuri. Mimi sina nia mbaya na wewe. Hata siku uliombeba ndugu yako kumpeleka kwa mjomba wako, mmoja wetu sisi alikusaidia. Kwa hiyo hatuna nia mbaya na wewe.
Sawa. Muda mrefu sana nilishafahamu kuwa wewe ni nyoka. Ishu sio kufahamu kuwa wewe ni nani. Ishu ni kwamba wewe unataka nini kutoka kwangu.
Oh, kumbe unataka kujua kwamba mimi nataka nini kwako? Mimi sina nia mbaya. Ninachotaka tu kukuambia kwamba kuwa makini na watu wanaokuja kwenye maisha yako kwa sasa. Ni hivyo tu.
Yeah. Sawa, nimekuelewa. Nitakuwa makini. Na moja ya watu ambao napaswa kuwa nao makini ni wewe hapo, kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu mpya kwenye maisha yangu. Nilikuwa sikufahamu kabla. Napaswa kuwa makini sana na wewe, kwa sababu kila sehemu ninayokanyaga wewe lazima ukanyage. Sijui ni nini ambacho kinakusababisha unizongezonge kiasi hicho, ila kwa sababu umenitahadharisha na niwe makini, nitakuwa makini.
Nguvu za kale zikituita tena. 14. Chini ya mwezi unaonyesha nuru ya giza.
Tambara buvu. Tambara.
Wewe ina maana majalala yote hapa hujayaona ila uone hapa kwenye shamba langu, si ndivyo? Sikiza nikwambie, marufuku tena mwanzo na mwisho, kuanzia leo, sio barazani kwangu wala kwenye eneo langu. Sitaki kukuona, la sivyo hichi nilichokupa kitakuwa kidogo, nitakuongezea zaidi ya adhabu. Mimi naongea na wewe unacheka. Wewe mpumbavu nini? Hapa shambani kwangu umefuata nini? Yaani sehemu zote hujaziona ila uje hapa. Mbona wewe una makusudi wewe?
Salam, salam, salam ho. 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 Salam, salam, salam ho.
Haya. Na wewe huku wapi?
Hii ni njia.
Njia katika shamba langu umeona njia ya kupita?
Kila mmoja anapita hapa njia.
We kijana jiangalie. Yaani nakuona unaingia kwenye anga zangu. Tafadhali. Utakuja kupata usichokijua. Sawa sawa. Aya, tembea.
Nisikilize. Mimi sikuingilia ugomvi na mwanachama wako. Mimi napita njia.
Sasa uende. Kinachokusimamisha nini? Mwangalie kwanza. Hana aibu.
Cheta nyingine, mimi ndo Bingai bwana. Nadhani unijui vizuri, muangalie kwanza. Kofia kaa gong'ole. Wewe. Hey, nitakachokufanyia mwenyewe utasahau maishani mwako, mpuzi mmoja. Haya wewe. Nyanyuka sasa hivi utimue zako. Sitaki kukuona hapa wala barazani kwangu, sitaki kukuona. La sivyo adhabu hiyo ndogo nitakuongezea nyingine. Sawa? Haya, timua pale. Na sitaki kukuona hapa. Tena marufuku. Nisikuone kwenye macho yangu. Puzi mkubwa wewe. Haya. Abo, lione kwanza. Halina hata haya. Na bado. Chinga mkubwa.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za
14. 14, 14, 14, 14.
14.
Piga kelele kwa ombe yake. Ombe, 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 ombe.
Lucy, Lucy,
Huyu malaya imekuwaje ameingia hapa? Na mimi nilikuwa namfuatilia 14. Alafu ina maana anakaa hapa. Malaya wengine bwana.
Umekiona eh? Umekiona? Si nilikwambia uache upumbavu wako wewe, lakini ukusikia. Na hiyo sumu niliyokung'ata ni sumu kali sana. Hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kukutibia. Labda ni mimi tu nyoka. Sasa ndani ya saa 24 utakuwa umekufa. Mpuuzi mmoja wewe.
Lucy.
Piga kelele kwa ombe yake. Ombe.
Najua umeng'atwa na nyoka. Huwezi kupona bila kuponywa na nyoka. Je, nikikuponya utanipa nini?
Sina cha kukupa, nipeleke tu kwa mkuu wangu.
Lozi, hiki sicho kilichotuleta. Unafanya nini?
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Salom, salom, salom ho. Salom, salom, salom ho. Salom, salom, salom ho.
Mimi natafuta vijakazi wangu, kwa hiyo usiniingilie katika mambo yangu.
Hayo sio malengo yetu.
Malengo gani? Nishakwambia usiniingilie katika mambo yangu.
Babu, unafanya nini babu?
Babu, karibu nyumbani kwanza.
Nataka uniambie unafanya nini babu?
Babu, karibu nyumbani kwanza. Fotini, karibu.
Unamkaribisha, umtoe kama ulivyowatoa wengine.
Fotini, bado tuna hayo.
Mjomba, kwa kipindi kirefu sana nimekuwa nikihangaika kumtafuta adui wa familia hii. Kumbe mjomba wetu wewe ndio adui namba moja wa familia hii, na leo umejidhihirisha.
Mjomba, usinifikirie hivyo.
Nisikufikirie hivyo? Hivi mjomba, unaweza kuniambia hiki ulichokifukia hapa ni nini? Umechukua uchawi na umekuja kuutega hapa. Lengo lako mimi nikitoka huko kwenye shughuli zangu nije kuvagaa.
Mjomba, Mimi sijaweka uchawi hapa.
Hujaweka uchawi bali sasa nikwambie kitu mjomba. Kuanzia sasa adui wa familia hii ni wewe, na adui yangu namba moja ni wewe. Unamwita huyu bwana mdogo aingie ndani ili aukwae, si ndio hivyo? Sasa mjomba, nikwambie kitu, wewe ndugu zangu mpaka sasa hivi umewapoteza, hayupo hata mmoja. Umeshawatoa kwa maslahi yako binafsi unayajua wewe. Sasa hivi unasema karibu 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 nini?
Mjomba, usifikie huko.
Kiufupi ninachoweza kukwambia mjomba, mimi na wewe ni maadui.
Mjomba, usifikie huko.
Hii imekula kwako,
Mjomba, ndio maana mimi nikaamua kumkaribisha nyumbani kwa sababu hapa najua kuna amani.
na hiki ninachokwambia na ninachoenda kukifanya hapa ndicho tutakachokiishi katika maisha yetu baina ya mimi na wewe. Wewe usiingie humu mpaka nitapotoa huu uchawi hapa.
40. Chini ya mwezi unaonyesha nuru ya giza, nyayo kwenye mchanga wa joto la usiku. Tunaimba, tunaomba, tunawaita roho.
We bibi, nimekuletea kijakazi wako, hivyo sasa nahitaji malipo yangu.
Mkuu, mkuu nisaidie, naumia. Nisaidie, nimeng'atwa na nyoka.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA.
Tambara Buvu.
Endapo kama utakubaliana na mimi na kuwa kijakazi wangu, nitakuponya uchizi wako, na kama hutaki, utabaki na uchizi wako huo huo kama adhabu ya mkuu wako.
Tambara Buvu. Lucy, steady and heavy. Lucy, sauti ya pili mbali.
Ehe, mama ushauri,
Lucy.
hebu nieleze leo una ushauri gani? Maana nikisha kuona mahali kama hapa najua kuna ushauri unafuata.
Nadhani nishakutahadharisha kuhusu binadamu wanaokuzunguka kwa sasa, lakini hukunisikia. Ona sasa, umeanza tabia za kichawi, hadi mboni za macho yako zimeanza kubadilika na kuwa nyeusi.
We mwanamke, sikujui hunijui, na wala sina mpango wa ushirikiano wowote katika maisha yangu baina yangu mimi na wewe. Sasa nakushangaa unapoanza kufuatilia maisha yangu. Hivi mbona kama sikuelewi elewi? Una kiherehere, una kishankupe fulani hivi kinakusumbua sumbua. Mimi sijaja kwako kutaka msaada wowote, sijaja kwako nikakuomba chochote. Kinachonishangaza kila nipitapo upo. Sasa hivi unaanza kuyaingilia maisha yangu. We mpaka ujue mimi nimeanza tabia za kichawi, we nani? Nani kwangu? Sikia nikwambie, na kuonya, fuatilia mambo yako, temana na mimi, la sivyo mimi nitakutema au nitakuonesha sura yangu halisi ni ipi.
14. Chini ya mwezi unaonyesha nuru ya giza, nyayo kwenye mchanga wa joto la usiku. Tunaimba, tunaomba, tunawaita roho.
Nyoka.
Chozi, mtoto wa mama.
Umenihitaji wewe?
Nimekuita Chozi, mtoto wa mama. Penda sana kulialia
Afu wewe watu kama nyinyi katika maisha yangu wasifagilii kabisa. Nitakuja nikuumize.
na kujua nje ndani, namaanisha wewe pamoja na kizazi chako. Chozi, mtoto wa nyoka.
Nyoka. Nyoka. Nyoka. Nyoka. Nyoka. Nyoka.
Anko wako ameshaingia kwenye mtego wa wachawi. Nilishamuonya mara kadhaa, lakini hakutaka kunisikia.
Ele.
Na familia yenu kwa sasa iko kwenye mitego ya wachawi, ndio maana kuna madhara kama haya.
Ele.
Nitakusaidia kwa leo, ila kwa mara nyingine itabidi ujisaidie mwenyewe.
Ele.
Hombe, najua msaada uliopata umepata kutoka kwa ndugu yangu. Hivyo basi ule msaada sio sahihi. Kama unahitaji msaada zaidi, fuatana na mimi.
Makubwa mi Hombe, yaani mimi nipate msaada kwa mtu mwingine alafu fadhila atake mtu mwingine, wapi na wapi?
Kama nilivyokuambia hapo awali, jumuika na mimi utaona faida yake.
Sijumuiki na wewe na wala sitaki chochote kutoka kwako, labda kama una jingine. Upo?
Umeonaje hiyo? Tamu eh?
Nisaidie, naomba unisaidie, naumia, nakufa, nisaidie.
Umeona eh? Kama nilivyokuambia, ule sio msaada aliokupa, bali alikuwa na kuenjoy tu ili uwe kijakazi wake. Kwa hiyo jumuika na mimi, nitakusaidia.
Uchawi mchana, uchawi mchana.
Piga kelele kwa ombe yake. Ombe, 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 ombe. Piga kelele kwa ombe yake.
Bina, nimekuja kwako, nimegonga sana mlango, hujaitikia lolote, na sasa hivi nakuwa natoka nje. Nataka uniambie kinachoendelea hapa nyumbani, maana tokea nimefika sielewi. Nimeona mnagombana we na babu, afu sielewi nini chanzo. Nataka nijue sababu ni nini, au kuna nini kinachoendelea hapa nyumbani.
Chozi, kitu cha msingi na pekee ambacho unaweza kufanya kwa sasa ni kimoja tu. Nenda ndani, kachukue virago vyako, urudi kwa wazazi wako. Haya yanayoendelea hapa huyawezi, we bado mdogo sana.
Bina, nataka uniambie kipi kinachoendelea hapa nyumbani. Hauwezi kuniambia kwepesi wepesi tu kirahisi rahisi kwamba mimi ni mdogo. Udogo ulikuwa zamani. Sasa hivi nimekuwa. Nataka uniambie kinachoendelea hapa nyumbani ni nini?
Hivi kwa hiyo unataka kunitunishia kibesi au unataka kusema nini yani? Sikuelewi. Unataka kupingana na ninachokuambia mimi au unataka kujiona umekua? Wewe bado mdogo sana, hii vita huiwezi. Haya tuachie sisi watu wazima. Chozi, mimi ninakueleza jambo na kuelekeza kitu ambacho wewe kwa umri wako huwezi kupambana navyo. Unanibishia, unanizuilia. Hivyo una akili timamu? Vitoto vya siku hizi vipi? Wewe unataka kubishana na mimi, si ndio hivyo? Na kuelekeza jambo hutaki kunielewa. Alafu siku ingine nikiwa nakueleza jambo unaniletea ubishi, nitakupiga makofi. Pumbavu wewe.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu.
Salam, salam, ho. Salam, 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 salam, salam. Giza na mwanga vinakutana hapa, sauti za zamani zinaita na kupotea. Uchawi mchana ni wimbo wa ardhi, nguvu za mizimu ni wimbo wa maisha.
Tambara buvu. Tambara. Tambara. Buvu.
Utaendelea kukaa na Joe mpaka lini? Wakati wa mwanzo nilikwambia kubali kuwa kijakazi wangu nitakusaidia, ila wewe hutaki.
Kumbe ni wewe mshenzi mkubwa usiokuwa na haya wala kufikiria vibaya. Mimi ni mwanamke mwenzako eti? Mimi siku zote natafuta mtu anaonifanya hivi, kila siku nahangaika, jua langu, mvua langu, majalalani nahangaika mpaka watu wananichukulia mimi ni mpuuzi mkubwa, ni chizi la kutupwa. Hivi wewe, halafu nataka mimi niwe kijakazi wako kivipi? Unanichukulia kirahisi eh? Unaniona mimi ni mjinga eh? Pumbavu wewe, usiokuwa na akili wewe.
Ala, kumbe wewe ni mjeuri. Basi endelea kuishi na ujeuri wako majalalani.
Lucy, steady and heavy. Lucy, sauti ya pili mbali.
Joseph, huko unakoelekea haina haja ya kwenda, naomba urudi ulikotoka.
Huko ninapoelekea ni nyumbani pia.
Mimi sijamaanisha kama ulivyomaanisha. Mimi namaanisha kwamba usiende kwa baba yako, bali urudi kwa babu yako.
Wewe ni nani kuyajua yote haya?
Kuhusu mimi ni nani, kuyajua haya yote, haya hayakuhusu. Ninachokuomba, rudi nyumbani kwa babu yako.
Unanisumbua?
Nisaidie.
Nikusaidie nini? Nikikufuata unanikimbia.
Kaka na mjomba amenileta huku na amenitelekeza. Naomba unisaidie, nimechoka kuishi haya maisha.
Kama kakako na mjomba wako ndio wamekuleta huku, ndio watakao kuondoa.
Nisaidie.
Nitakusaidia, ila sio leo, siku nyingine.
Uchawi mchana, uchawi mchana.
14. Siwezi kuendelea kuvumilia upumbavu unaofanya. Nilishawahi kukuonya mara kadhaa, lakini hukutaka kunisikia kuhusu tabia zako za kichawi, na mimi sipendi na wala siwezi kuvumilia kwa hilo.
Hivi we ni nani wa kunionya mimi? Wewe ni nani wa kuanza kufuatilia fuatilia nyenendo zangu eh? Kinachonishangaza, mara kadha wa kadha umekuwa ukiyafuatilia maisha yangu. Kwa nini? Sijakula cha kwako, sijaomba msaada wote kutoka kwako. We kwa nini unanifuatilia? Alafu haya ni maisha yangu. Kinachokufanya unajipendekeza pendekeza ni kipi? Mimi na maisha yangu, sawa? Wewe unajua nini kuhusu uchawi wewe? Unaongelea maswala ya kichawi, unajua nini wewe? Mimi hiki ni kipawa, sio maswala ya uchawi. Oya we, jiangalie. Hii ni namba nyingine, tena namba tasa, haigawanyiki. Sasa wewe endelea na hizo tabia zako, nitakuonesha sura yangu halisi.
Sawa, lakini kumbuka hizo tabia zako za kichawi zinaathiri familia, na zikiathiri familia hata mimi zinadhurika. Kwa hiyo sitakaa kuvumilia hizi tabia zako.
Wewe familia yangu inakuhusu nini? Eh? Familia yangu ni ya kwangu mimi, na hata kama madhara yanatokea ni kwenye familia yangu mimi, sio wewe.
Oh, basi sawa, lakini nimekupa onyo la mwisho, sitokaa tena kurudia.
Wewe mpuuzi nini? Sijawahi kupigwa mkwara na watu kama nyie, alafu huo mkwara nikauzingatia. Temana na mimi, fanya mambo yako.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za msitu, uchawi mchana. Giza na mwanga vinakutana hapa, sauti za zamani zinaita na kupotea. Uchawi mchana ni wimbo wa ardhi, nguvu za mizimu ni wimbo wa maisha.
Huna haja kunikimbia kwa sababu huwezi kunikimbia mimi. Ulimwona pale jalalani ni mwanachama mwenzako, kapata uchizi kutokana na mkuu wake, ila ninaweza kumsaidia kuutoa uchizi wake. Na wewe pia hayo maumivu uliyokuwa nayo ninaweza kurudisha muda wote naotaka mimi, ila kubali kuwa kijakazi wangu, nitaweza kukusaidia.
Vipi? Si nilikwambia uende kwenu?
Bina, mimi sio muoga na nimegundua kwamba wewe unanifundisha mimi uoga. Labda nikwambie tu, mimi ni mzao wa hii familia. Haiwezekani uniambie niondoke. Bina, mimi ni kijana shupavu, napambana vita yoyote ile. Alafu pia nastahili kuyajua yanayoendelea hapa nyumbani. Hauwezi ukaniambia kiwepesi tu niondoke. Hapa pia ni kwetu. Bina, wewe unanifundisha mimi uoga. Mimi sio muoga.
Giza na mwanga vinakutana hapa, sauti za zamani zinaita na kupotea. Uchawi mchana ni wimbo wa ardhi, nguvu za mizimu ni wimbo wa maisha.
Karibu mgeni. Bigi Mama aka Semi, naona unahangaika sana kutafuta nuru ya macho yako, na huyo mkuu wako hawezi kukuponya. Hivyo basi, kubali kuwa kijakazi wangu, nitakurudishia nuru ya macho yako, na vinginevyo utabaki kuwa hivyo hivyo na upofu wako.
Nisikilize basi hata kidogo. Eh?
Kwa sasa haupo tayari, ila ukiwa tayari nitakutafuta.
Utanitafuta wapi wakati unijui? Nahitaji kupona.
Nataka nipeleke nyumbani kwenu.
Sawa.
Twende.
We vipi? Mbona nakimbia kimbia kama mbwa koko?
Nisikize Bikizee, usione na kukimbia na sio kwamba nakuogopa, bali niko busy na mambo yangu.
Mambo yako? Mambo yako gani? Uko bize na mambo gani?
Hayakuhusu.
Yatanihusu na lazima yanihusu. Yaani nyinyi watoto wa 2000 mnajifanya sana mnajua, eh? Wewe unaingia kwenye anga zangu, tafadhali.
Nisikilize mzee, kaa mbali na mimi, nitakuumiza. Si umenielewa?
Wewe unionyeshe mimi, haiwezekani abadan. Njia zangu unazozifuatilia, tafadhali Nitakuonesha kitu ambacho hutokisahau maishani mwako. Sawa? Kwa mimi huwezi.
Aha, kumbe ni jeuri, nitakuonyesha. Ipo siku.
Nakushangaza na nitakushangaza kweli. Yaani unaingia kwenye anga zangu. Tafadhali usifikiri sikufahamu, nakufahamu vizuri sana. Wewe si nyoka wewe. Nakujua vizuri sana na una ndugu yako.
Oh, kumbe ishu ni ndugu yangu eh, usijali. Mbona hii chupa yuko ndani ya chupa, anatumikia kifungo chake. Kwa wala usiwaze.
Hapo usijifikiri umejikomoa. Yaani hapo ndio mambo bado umeyawasha kabisa, ni kama moto ndio kwanza umeupuliza, yani kama maji yanachemka. Sawa? Yaani umeuwasha moto. Hapo ndipo ulipojipalia makaa. Yaani kitakachofuata utajisikia mwenyewe vizuri. Utakaa na hiyo mzigo wako, kama umemweka kifungoni, kama umemweka kwenye nini, utajijua mwenyewe. Lakini mimi uzi wangu uko pale pale mama.
Sasa umenikimbia. Naona unaniogopa sana. Na huwa sitishwi na vichwa vidogo vidogo. Mimi huwa type zangu ni vitu vikubwa vikubwa. He. Ah ah, mchawi bibi mchawi. Alafu nawe nyoka snitch humo ndani. Wewe si snitch, baki humo ndani. Mshenzi wewe.
Uchawi mchana, uchawi mchana, nguvu za msitu, uchawi mchana. Wazee wa pori wanaita kwa sauti, nafsi zinacheza, zinasikia.
Hapa ndo nyumbani kwenu?
Ndiyo, hapa ndo nyumbani kwetu.
Unaishi wewe na nani?
Naishi mimi na kaka yangu na mjomba wangu pia, ingawa anakujaga mara moja moja sana.
Basi sawa, tuondoke.
Umepigwa pigo la kichawi na mpwa wako. Nitakusaidia kutoa uchawi huo, lakini kuna sehemu nataka twende.
Sawa. Sawa.
14. 14. 14. 14, acha kuniamshia hasira zangu. Nilishakukanya mara kadhaa, lakini hukutaka kunisikia. Ona sasa, unaenda kuathiri hadi damu yangu.
Pumbavu kweli wewe. Kwa hiyo umekuja hivi ndo nikuogope ama? Sikia nikwambie, mimi huwa siogopi dudu wala mende. Yaani unavoniona hivi, yani hapo we mzuri tu, mchumba kabisa wewe, na kupiga mabusu, utaniambia nini sasa?
Oh, unaiona hii hali nilionayo? Hii yote ni kwa ajili yako. Nina hasira sana juu yako wewe.
Unanitisha? Mimi sio mtu wa kutishwa.
Mama! Nyoka!
Sikiliza nikwambie wewe, fata mambo yako, haya ya kuhusu.
Kitu kimoja tu usichokijua, hii ni namba tasa, huwa haigawanyiki. Kwa hiyo wewe kwangu ni sawasawa na amna, hata uje na hasira gani.
Oh, basi sawa, nitakuonyesha.
Unanitisha? Mimi sio mtu mwepesi kihivyo wewe.
Nguvu za kale zikituita tena. 14.
Mkuu, nisaidie mkuu wangu. Najua nimekukosea, lakini nisamehe. Nahitaji kuona tena mkuu wangu. Nimechoka na hii hali mkuu. Nisamehe mkuu wangu. Mkuu, nahitaji msaada wako.
Mkuu, mkuu, Mkukumanga, acha kupiga kelele majumba ya watu, acha kupiga kelele mtaani mwa watu.
Tambara, Tambara, nisaidie ndugu yangu.
Tena sio tambara la kupigia deki kabisa.
Nisaidie niitie mkuu, nateseka Tambara. Tambara, Tambara.
Basi yakupasa kunyanyua jiwe kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine kwa usahihi. Pia yakupasa kunifuatisha kile ambacho mimi nakifanya bila kutetereka kwa usahihi. Anza. Unafeli wapi? Yakupasa kubana pumzi ndipo endelee na zoezi. Shida iko wapi? Inakubidi ujitahidi. Sawa? Nakupa nafasi ya mwisho.
Nguvu za kale zikituita tena. 14.
Naona zoezi la leo limekushinda. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kipindi kijacho.
Oya kaka, nimekuita hapa ndugu yangu, kuna jambo nataka nikueleze. Kuna mambo nimeyaona pale kwenu siyaelewi mpaka sasa hivi. Ninalo tukio hapa nimeliona, sijui nikwambieje. Yaani jini sio jini, lile samaki mtu, sijui lile jini, sijui chatu, sijui jini mtu, sielewi. Nilikuwa nakuomba unipe ukweli, eh? Sijui nimejichanganya, nimekuja pale ambapo familia ni ya kichawi, labda kuna ushirikina. Mwenzangu mimi nimejichangisha vichenji kule, nimekuja kupangisha chumba sielewi, na miezi yenyewe nimelipa 6, eh? Sasa nipe ukweli, unisaidie niangalie namna naweza kuondoka pale.
Hivi wewe unanichukuliaje? Eh? Na familia yangu unaichukuliaje? Utawaambiaje familia yangu wachawi? Wewe nisikilize. Habari za kuta ndugu zangu wachawi si mind.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo unavyochukulia kama ndio ukweli. Mimi nachoongea pale ni uhalisia nimeona. Eh, sio labda hapa nimekuja ukutusi. Uhalisia niliyoona, yani nashindwa hata hapa nifanyeje. Moyoni na taharuki, huwezi kuelewa jinsi ninavyojisikia. Laiti ungeona lile tukio, ungenielewa nachokisema.
Hivi wewe unajua nini kuhusu uhalisia? Au unajifanya unavijua vitu sana? Sikia, fata mambo yako, ishi maisha yako. Fata yale kuleta pale ndo akutoe. Usinielezee mimi shida zako.
Sasa mshikaji wangu sikia, mimi nimekuuliza tu. Mimi nimekuita hapa sio kwa ugomvi, sio labda nakutukana, ungenielewa. Nachoongelea uhalisia pale, eh? Wewe hujaona kilichonitokea pale. Ungeona maisha yangu yote toka naota ndevu, sijawahi kuona kitu kama hicho. Naongea hapa unadhani natania, natetemeka hapa damu, sielewi.
Oya, sikia mwanangu, fata mambo yako.
Mwana unanikataa? Unanikataa kweli? Shakuwa mbaya hii.
Uchawi mchana, uchawi mchana,